Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Khatibu kama ifuatavyo. Swala la kwanza, je, ni mfano gani wowote ambao uliowahi kuchukuliwa hatua wa hawa waganga matapeli na manaibu, na manabii? Mheshimiwa, kama Mheshimiwa Khalifa atarejea kwenye jibu langu la msingi, ni kwamba mpaka kupika kipindi cha mwaka 2020 jumla ya kesi 57 za waganga chonganishi na wengine tayari zimesharipotiwa, kwa sababu ili kesi iwe kesi kwanza iwe reported. Kwa hiyo kikubwa nimwambie kwamba zipo kesi ambazo zimeshafika kwenye ofisi yetu au zimeshafika mahakamani tayari, zimo katika mchakato wa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu. Lakini chengine nimwambie kwamba hili jambo ni jambo ambalo linahitaji utulivu wa kukaa tukafanya utafiti na takwimu za kutosha, ili tukalileta hapa tukalisema kwa mujibu wa uhalisia lilivyo. Lakini kikubwa ni kwamba zipo kesi ambazo zimeshakuwa reported. Kuna kesi ilitokezea mkoa wa Njombe, yupo kijana aliambiwa na babu yake, ili uwe tajiri na uwe utajiri tupate mimi na wewe, basi lazima uwe unawaua watoto mpaka wafike idadi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kesi ikaripotiwa na tukamshtaki huyo mtu kwa kosa la mauaji. Lakini kuna kesi imetokezea Misungwi huko ya mtu mmoja aliambiwa na mganga hivyo hivyo tapeli, ili mimi na wewe tuwe matajiri, hakikisha unawaua wanawake halafu unatembea nao, ili lengo na madhumuni tuwe matajiri. Na hii kesi imeletwa na tumelichukulia hatua. Kwa hivyo kikubwa niseme kwamba hizi kesi zipo kwa zile ambazo zimeripotiwa, na hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zinachukuliwa na majibu yatapatikana. Mheshimiwa Spika, suala jingine lilikuwa linauliza, je, hakuna haja ya kukaa sasa na hawa wafufuaji ili tuweze kuwafufua wapendwa wetu?